Kuwa marehemu.
Iko wapi picha yako ya kwanza? Hii ndio picha ambayo unasema ulishakuwa marehemu.
Eh, kabisa, yaani hakuna chakula kilichokuwa kinapita.
Hakuna chakula kilichokuwa kinapita.
Yaani testi, yaani ile ladha ya vile vyakula ilishaondoka kabisa. Yaani mimi nilikuwa nakunywa kuvuta muda wa kuishi. Sasa nilipoanza hizi za kwako na mimi nikawa nimezifuatilia vizuri sana, basi baadaye nikaona testi
Inaanza kuja.
Kurudi. Sasa ugali na mboga zetu za Kiluguru, mwidu nini, nikaanza kuona. Baadaye nikaona ngoja nilipofika miezi 2, ngoja nijaribu nyama kidogo, lakini sasa alafu ugali nilikuwa nakula, si unaona alivyonitegea hapa ugali kidogo kabisa, yaani kidogo, na hicho vile vile siwezi kumaliza, lakini nilipomaliza dawa zako sasa hivi wali nakula robo kilo.
Robo kilo.
Robo ile robo, yani ile sahani inajaa nafuta ugali robo kilo na mboga za majani nini, alafu digestion ikawa disturbed kabisa, yaani kwenye digestion nilikuwa nakwenda na choo kama cha mbuzi. Naona sasa nikawa nasoma article zako kwenye WhatsApp na kwenye Google na YouTube, nimezifuatilia sana na kwa hiyo nikaanza sasa kurekebisha vyakula nani, mananasi, machungwa, haya, naona basi sasa hivi baadaye ikageuka constipation, yaani nikikaa tumbo na kuachia shuzi, unaona. Sasa hivi vitu vyote vimefutika, unaona. Sasa kaambia basi, maadamu mmeniwezesha mimi, ngoja niende nikaonane na
Na Msigwa mwenyewe.
Msigwa mwenyewe.
Niliwahi kusikia ulikuwa huwezi hata kutembea.
Kizunguzungu, nishaanguka mara tatu.
Mara tatu umeanguka.
Mara tatu nishaanguka kizunguzungu, yaani najijistukia tu chini ti tena naangukia hivi, sio hivi, hivi Uso.
Naangukia uso.
Ndio akaja binti, wakati sasa nimezidiwa vidonda vya tumbo, mi sikuelewa vilikotoka wapi. Sasa mi nimezidiwa, ndio huyu mdogo akapiga simu kwa dada yake yuko Mwanza. Dada yake alafu nikawa mbishi sasa, yaani mbishi, nikamwambia yaani baba huku amekuwa mbishi, hatusikilizani. Ndio yule akaja sasa, dada mtu ni mwalimu, kufika pale kafurahi, kulikuwa na kliniki ya mkoa ya kutibia mkoa. Basi mimi